Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza pia kuzungumza kuhusiana na vitu mbalimbali katika harakati zake. Tunafahamu Mange Kimambi zinazoendelea. Ameweza bwana kumposti huyo ni mbunge wa CCM na kuweza kumsifu kweli kweli, ambapo anasema huyu ni mbunge pekee huko CCM ambaye kaenda bungeni kwa ajili ya kuwapigania Watanzania. Ambapo Mange Kimambi ameposti huyu mbunge mheshimiwa akisema hivi.
Sasa hebu wote tujiulize, hili kampuni la Arab Contractor na kampuni la Arab Contractor na Esriwed Electric ambao ndio wajenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, tunawadai bilioni 655 za ucheleweshaji wa mradi huo kwa zaidi ya miaka miwili. Tunalidai ile kampuni Arab Contractor, tunamdai bilioni 655, lakini tunamdai bilioni 270 za nani hizi za CSR, bilioni 270, jumla bilioni 926 kama sikosei, jumla bilioni 926 ndizo tunazomdai. Imegeukwa tena, yeye ndio anayetushtaki na tayari tumeshaanza na kumlipa. Lakini haya yote yanafanyika, bunge haliambiwi, wananchi hawaambiwi, waziri wa fedha kwa mamlaka ambaye haijulikani anayatoa wapi, anaenda kulipa hizo fedha. Na hizi nazo hatujui, kwa sababu kipindi hicho iliripotiwa bilioni 390, yawezekana saizi ameendelea kulipa fedha hizo. Lakini kampuni la Hermanus Philippus Steyn lenyewe tunatakiwa kulilipa bilioni 78 na lenyewe tumeshindwa kesi. Na makampuni mengi, mabenki haya kama benki ya Standard Chartered ya Hong Kong ambayo yenyewe tayari tumeshalipa zaidi ya bilioni 482 bilioni tumeshazilipa. Lakini sisi zile tunazotakiwa sisi kulipwa hatujalipwa hata moja. Kwa mfano kampuni ya IPTL natakiwa kutulipa zile fedha zetu lililozichukua zaidi ya bilioni 400 na kitu, na kesi ilishaamuliwa tulipwe, mpaka leo hii hatujalipwa zile fedha za nani za bargain nini hizi fedha hizi za nini hizi ambazo tulishinda na zenyewe kwenye kesi mbalimbali, yani tukatakiwa kulipwa zaidi ya bilioni 170 na zenyewe mpaka leo hii. Kwa hiyo mahala popote ambako sisi, mahala popote tunakodaiwa na makampuni ya kitaifa tumeshalipa trilioni 1.438 mpaka sasa hivi. Lakini mahala ambako sisi tunatakiwa kulipwa hatujalipwa hata sumuni katika maeneo mbalimbali. Nilikuwa nazungumzia kwa mfano hata hela zile za pre-bargain, zile fedha za pre-bargain zote hatujalipwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba hatuna mkusanyaji wa mapato ya serikali. Yaani mamlaka zilizopewa jukumu la kukusanya mapato ya serikali ambayo namba moja ni waziri wa fedha, kuna shida kubwa sana. Sasa kama hizi fedha za Watanzania zinaweza zitalipwa, zitakuwa zimelipwa trilioni 2.47. Yaani maana yake ni trilioni 2 na bilioni 470. Tunatakiwa kuyalipa makampuni mbalimbali yaliyotushinda kesi huko katika mahakama za kimataifa. Sasa fedha zote hizi zinaenda kulipwa, Watanzania hawaambiwi, bunge haliambiwi, waziri wa fedha mnaye bungeni kila leo, na ameleta hata hotuba yake, hakuna maelezo hayo ameyatoa.
So hivyo ndivyo ambavyo Mange Kimambi bwana ameweza kuiposti hii video na ya huyu mbunge akizungumza kuhusu hayo madeni. Huyu akaja akasema kwamba tena mbunge wetu ni handsome kweli kweli, alafu ana roho nzuri sana. Huyu akaja akasema nikupe namba zake ili umpe maua yake. Huyu akasema nitashukuru sana kwa sababu kwamba kumbe umemuona ni mzuri. Na huyu akasema kwamba shemeji yako acha tamaa wewe. Kwa sababu kwamba hizo likes za no reform no election sijawahi kuzipata, basi leo naomba nizipate. Okay. Kwa sababu kwamba shift ya saa 6 jamani naombeni mjiandae. Kwa sababu kwamba Mpina mimi kiukweli hata kipindi bunge lina msimamisha niliumia mno. Huyu ndo mbunge anaitambua thamani ya wananchi na kuikosoa CCM hadharani. No reform no election.
Mungu ambariki sana Mheshimiwa Luhaga Mpina. Yakasa pia kwamba kabisa huyu baba yuko na wananchi, sio wale viongozi wengine. Kazi kusifia. Yakasa pia kwamba huyu atakuwa Msukuma mwenzangu, huyu anaongea kwa hekima sana, kwa sababu kwamba sio atakuwa ni Msukuma mbunge wa Kisesa. Yakasa kwamba team no reform no election, tujuane hapa, kwa sababu kwamba mbona kule kwenye ule ukurasa mkuu haupeleki hiyo no reform no election, mpo huku kwa Mange Kimambi. Huyu akaja akasema pia kwamba ni jembe anajielewa, ni mbunge pekee mwenye akili. Yakasema kwamba na hajawahi kuogopa chochote, wasukuma vichwa. Kwa sababu kwamba mbona kipindi cha Magu alikuwa kimya. Kwa sababu kwamba like za Mpina hapa, no reform no election. Huyu akasema kwamba anasemaje? Huyu akasema kwamba anasema kwamba una mbunge Babu Tale, una unategemea nini? No reform no election. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema Usukumani hatokagi fala. Huyu akaja akasema kabisa mtu na nusu huyu, ndo maana tunasema no reform no election. Kati ya CCM anayejielewa na haogopi kitu ni huyu mwamba. Kwa sababu kwamba Mpina ndo CCM wa kweli pekee aliyebaki anayesimamia haki ya ukweli. Huyu akaja sasa kwamba no election no reform. Anasema kwamba raha sana kuandika hivyo. Huyu akaja akasema kwamba ngosha hazinaga kona kona zimepewa nchi. Huyu akasema pia kwamba nyie mnawaza like za no reform no election. Mnaongeaga hapa tu, huko kwengine hamfanyi, sijui mkoje. Anasema ni wachache tu ndo hujitokeza kwenye peji kubwa kubwa za viongozi na kucomment hivi. Nimeanguka na pikipiki kisa kufuatilia habari zinazohusu reforms barabarani. I say no reform no election.